Mwalimu wako ameenda wapi?
Yupo hapa.
Hebu aje sasa. Wewe unajua, naona unatapatapa tu, hebu mpatie.
Ipo.
Ipo, nitarudi kwako. Mpatie mic. Ndugu yangu wewe. Ukatoa 28:18. Hebu nenda 28:18 Mathayo hiyo. Mimi nakufanyia operation mbili niketi chini.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28:18.
28:18.
Kitabu cha Mathayo 28:18. Andiko linasema hivi.
Ndio.
Andiko lake la 18 linasema hivi. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao. Ndio. Ndio. Wapi?
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwa jina. Na nani? Patie.
Anayo.
Maana kutoa andiko ile ilikuwa nini? Ilikuwa sikufahamu. Nani amezungumza maneno hayo?
Ni Yesu.
Yesu anasema amepewa nini?
Mamlaka mbinguni na duniani.
Wapi na wapi? Mzungumzaji nani?
Ni Yesu Kristo.
5:37, 5:31 Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 5:31.
Twende.
Kitabu cha Yohana 5:31.
Inasemaje? Ndio.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Ndio. Si nini? Mpe huyo.
Anayo.
Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
Si kweli.
Yuko anayemshuhudia na ushuhuda anayemshuhudia ni nini?
Akijigamba hatakuwa msema kweli, au akinena sifa zake
Hata kuwa msema kweli. Subiri, subiri, pale hakuna neno kujigamba, pale neno kujishuhudia. Bi maana akizungumza maneno yoyote peke yake, maneno yake si nini? Anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
utakuwa uongo.
Wa uongo. Anayesema kwamba nimepewa mamlaka yote nani?
Ni Yesu Kristo,
Kwa hiyo ushuhuda huo ni wa nini?
si wa uongo.
Si wa uongo. Nini maana ya yote?
Yote, kila kitu
Yote kabisa. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kila kitu, hakuna kinachomshinda. Kweli?
ni kweli.
20:20 Mathayo, tuone. Wewe vipi?
Kitabu cha Mathayo 20:20.
20:20. Twende.
Vijana hawa. Anasema hivi, 20:20 inasema hivi.
Aje.
Ndipo mama yao wana Zebedayo wakamwendea pamoja na wanao, wakamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. Ndio. Wakifanyaje? Ndio. Twende.
Akawaambia, wataka nini?
Ndio. Twende.
Akawaambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto.
Ndio. Na mwingine mpatie huyo. Andiko hilo umesikia? Mama ya Zebedayo anaenda kwa Yesu na vijana wake wawili, kweli? Anamwambia Yesu aamuru mmoja aketi mkono wa kuume na mkono wa mmoja mkono wa kushoto, kweli? Ni kweli. Yesu si ana mamlaka yote?
Ndio.
Si atawapa?
Angewapa. Angewapa.
Kwa nini?
Basi acha asome kuendelea.
Anajua mwalimu, soma. Anajua.
Shimo ile imechimba, anaingia mwenyewe. Inasema hivi, katika ufalme wako.
Ndiyo.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu akajibu, ndiyo. Yeye anawaambia nyinyi hamjui mnaloliomba. Twende.
Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywa mimi?
Ndiyo. Kikombe. Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Ndiyo. Twende.
Akawaambia, hakika hakika hamtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
Akawaambia nini? Ndiyo. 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 Kuketi, huyu ni Yesu anasema, kuketi mkono wangu wa kuume, twende, na wa kushoto, sina amri, sina mamlaka.
na wa kushoto sina amri kuwapa.
Wewe ukisema kwamba Yesu ana mamlaka ya yote, unadanganya. Yesu hana mamlaka yote ya kupeana ufalme wa mbinguni, Yesu hana. 18:14 Ufunuo. Hii pia Yesu hana. Ndio mimi nakwambia ushuhuda ule uongo. Angalia mamlaka nyingine Yesu hana. Twende.
Na malaika mwingine akatoka
Malaika mwingine akatoka, ndio
katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto.
patie huyo. Umesikia? Kumbe Moto kuna malaika yuko na mamlaka juu yake, kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kwamba moto mamlaka yake Yesu hana, kweli?
Hiyo ni kazi amewapa
Nani amewapa?
kama rais
Wewe. Wewe ulikuja hapa kusema kwamba Yesu ana mamlaka na kumbe mamlaka ya moto
yote.